Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi. Babu talaqi, mlango wa talaka. Talaka katika lugha ni kufungua kilichofungwa, inatokana na katika kuachia talaka. Na hukumu yake imethibiti katika Qur'an na Sunna wal ijma'i wal qiyas. Fa amma al-kitabu fa nahu at-talaqu marratani wa ghayriha min al-ayat. An Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, annahu, hakika ya Abdullah ibn Umar, talaqa imra'atahu, alimwacha mkewe, wa hiya haidhun, hali ya kuwa mke huyo ana hedhi. Fadhakara dhalika Umar li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akalisema hilo baba yake mzee Umar ibn Khattab kwa Mtume, Abdallah amemwacha mkewe lakini akiwa na hedhi, hali ya kuwa na hedhi. Fataghayyata minhu Rasulullah, akapata hasira kwa tendo hilo Mtume sallama. Fataghayyata minhu Rasulullah, akapata hasira Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa tendo hilo la kumwacha mke akiwa ndani ya hedhi, kwa sababu khilafu shar'i, ni kinyume cha sheria hiyo. Thumma qala, kisha akasema kumwambia nani? Yule Umar aliyompa habari hizo, liyurajiuha, amrejee. Thumma yumsikha, kisha akae naye, hatta tathhur, mpaka atakasike. Thumma akishakatakasika, tahidha, apate hedhi nyingine, tathura, alafu atakasike. Sasa fa in bada lahu, ikimdhihirikia kwake kuona kwamba an yutalliqaha, kumwacha, falyutalliqha, basi amwache, kabla an tamassaha, kabla hajamgusa. Fatilka liddatu, hiyo eda, kama amara Allah azza wa jalla, ndivyo alivyoamuru Allah. Umeona hapo? Tunapata hapa faida kwamba kumbe kumwacha mke ndani ya hedhi ni haramu, kwa sababu moja ya sababu zake unamrefushia muda wake wa kukaa eda. Kwa hiyo utaratibu ukitaka kumwacha mke namna hii. An Umar ibn Khattab, an Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, annahu, hakika ya Abdullah, talaqa imra'atahu, alimwacha mkewe, Wa hiya haidhun, hali ya kuwa mke huyo ana hedhi. Fadhakara dhalika Umaru, hilo akalitaja Umar li Rasulillahi, kumwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, bwana Abdallah kule amemwacha mkewe hali ya kuwa na hedhi. Fataghayyadha minhu Rasulullah, Mtume sallama akapata uchungu, amekasirika kwa tendo hilo la kumwacha mkewe ndani ya hedhi, kwa sababu ni haramu. Thumma qala, kisha akasema, liyuraji'uha, na mrejee. Anamwambia Umar sasa. Thumma, kisha yumsikha, akae naye, yuko ndani ya hedhi. Sasa akishamrejea abaki naye hata tatuhura, mpaka atakasike, akae naye. Thumma tahidha, alafu apate hedhi nyingine, watatuhura, alafu atakasike. Baada ya hapo sasa, fa in bana lahu an yutalliqaha, ikimdhihirikia kuona kwamba bado tu msimamo wangu wa kuacha ule ule, falyutalliqha, amwache, kabla an tamassaha, kabla hajamgusa. Kumgusa huku maana yake kabla hajamuingilia. Unaona majambo hayo. Sasa hapo kuna miezi miwili, alafu sasa ndio umwache. Hapa inadhihiri hikima ya maneno ya Mtume sallama kwamba katika vitu ambavyo vya halali Mwenyezi Mungu anavyovibughudhi ni talaka. Hikima yake ndio hii. Muda huu wote wewe ukae naye ndani kimchezo, haiwezekani. Utamwingilia tu, ukimwingilia maneno ndio kesi imekwisha. Si basi bwana, ndio Mungu anavyotaka hapo. Wewe ukae mwanamke wiki moja tu mkeo, na wewe uko vizuri kijana, uko sawa sawa, aende kwenye hedhi wiki hii moja tu, basi wewe unaona siku ya kumaliza hedhi yake utamwona kama vile mpya. Haya, mwezi mzima ukae naye ili kwa kumwandaa kumwacha. Ndivyo anavyotaka Mtume salama na Mungu. Kwa hiyo talaka si nzuri, lakini ikiwa hapana budi, ndio utaratibu huu na unapata thawabu. Lakini ukimwacha kinyume cha hapa, ushamuingilia tayari, alafu unamwacha, unampa talaka, sio sawa, haramu. Lakini talaka ataachika hiyo talaka hiyo. Lakini utaratibu ni huu, unamwacha mke yuko ndani ya tahara ambayo hajaingiliwa na mumeo. Sasa hiyo kazi. Wa fi lafdhi, na katika tamko jingine hatta tahidha haidhatan mustaqbila, mpaka atoke hedhi, hedhi ambayo iliyokuwa mbele, iliyokuwa ya mbele huko, siwa haidhataha, isipokuwa hedhi yake ile allati talaqaha fiha, ambayo aliyomwacha nayo, ishe ile, afu ije hedhi nyingineyo ikesha, alafu ndo ataamue sasa, atazame na si hapo kati pote hamuingilii, maana ukimuingilia si umepoteza utaratibu tena. Wa fi lafdhi, na tamko nyingine la hadithi nasema, fahubisat, amefungwa mwanamke min talaqiha, kutokana na talaka yake hiyo aliyoachwa. Warajaaha Abdullahi, na akamrejea Abdallah bin Umar radhiallahu anhu, Kama amarahu Rasulullah, kama vile alivyoamuru Mtume salama. Hizo riwaya nyingine. Kwa hiyo mke hapa anatakiwa kuachwa, si kiholela holela. Ndoa ni katika masala ya dini, yana utaratibu wake. Kuacha ni masala ya dini, yana utaratibu wake. Eda ni masala ya dini, yana utaratibu wake. Ufuatwe ule, ukifuatwa unapata thawabu, ni ibada ile. Ukimwacha mke namna hii unapata thawabu. Na pale wewe ukiona mimi basi bwana nimeamua simwachi, ndio basi tena mkeo huyo, hamna tatizo. Na Mtume ndio anavyotaka. Hii kuachana achana kwani Mtume hapendi au Mwenyezi Mungu kwa ufupi hapendi. Ndio watu wanataka idumu, wanakaa mpaka wana dumu na ndoa hiyo, ndio inapatikana jambo, kupata watoto na walea wenyewe. Hili parachu parachu, mara moja ushaacha umechukua huyu, mara moja ushaacha umechukua huyu, unaparamia paramia tu. An Fatima binti Qaisi, kutoka Fatima binti Qaisi anasema Fatima huyu, anna aba Amri ibn Hafsi, hakika babia Amri mtoto wa Hafsi, talaqaha albatta, akamwacha huyu Fatima binti Qaisi talaka ya moja kwa moja, yani talaka tatu. Wa huwa ghaibu, hali ya kuwa yeye mwachaji yuko mbali huko. Wa fi riwaya talaqaha thalatha, hiyo amemwacha talaka tatu. Fa arsala ilaiha wakilahu bishairin, akamtumia mshenga wake kumpelekea chakula ngano. Fasakhitathu, mama yule akachukizwa na kitendo kile cha kumpelekea ngano. Kwa vipi? Kili chakula kilikuwa kidogo, kwani nilipeleka chakula kidogo? Mume aliposikia faqala, wallahi ma laka alaina ma laki alaina min shay'in, nnaapa kwa Allah, mimi sina wajibu na wewe tena, nilichofanya ni ihsani. Ana wajibu vipi? Si nimekuacha talaka tatu. Mke anapoachwa talaka tatu hana chakula wala hana maskani, anakuwa anaondoka kwake. Kama utamwacha kwa mke talaka tatu, humpi chakula katika eda yake ile wala malazi. Sasa mimi nakusaidia, unanikasirika bwana. Fajaat Rasulullah, mama yule kusikia maneno ya yule mtalaka wake akaenda kwa Mtume sallama, fadhakarat dhalika lahu, akalitaja hilo maneno aliyosema yule Amri. Mtume akasema, faqala laisa laki alayhi nafaqatun, huna chakula wewe kwa ule mtalaka wako. Wa fi lafdhi, na tamko jingine, wala sukuna, wala makazi huna wewe, kujigharamia mwenyewe. Unaona hapo tunapata hapa faida ya hadithi hii. Mke kama utamwacha talaka tatu, huna jukumu naye kuhusu chakula wala jambo lolote wala makazi, arudi kwako. Lakini kama utamwacha mke talaka moja au talaka ya kurejea, unawajibika wewe kumpa chakula na makazi katika kipindi cha eda yake ile, ni wajibu. Tunayaelewa hayo, ni Sasa yaani yule ni mkeo, bado haijiposa pale wala jambo lolote akiwa ndani ya eda. Kwa hiyo wewe unawajibika kumpa chakula, kama anaugua unampeleka hospitali, mahala pa kukaa unamlipia mpaka kipindi cha eda yake. Ndivyo tunavyoacha hivi Waislamu. Kwanza hiyo niache yenyewe inakuwa vita kwanza, inatokea vita alafu ndio wanaachana. Na sasa lakini hata ikitokea hivyo, wewe unawajibika sasa, jua hilo. Fajaat Rasulullah, mama yule akaenda kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, fadhakarat dhalika lahu, akamtajia hilo aliyomwambia yule mtalaka wake. Faqala, mtume akasema, laisa laki alayhi nafaqatun, huna wewe nafasi ya chakula kwake yule, muda wa kuwa umeachwa talaka tatu. Wa fi lafdhi, na tamko jingine, wala sukuna, wala makazi, jitegemee sasa huko mwenyewe. Sasa fa amaraha, akamwamrisha Mtume salama yule mama an yatadda fi baiti Ummi Shariki, akakae sasa eda katika nyumba ya Mamie Shariki. Mamie Shariki huyu ni mashuhuri hapo na ni mtu mwema tu. Sasa alipomueleza vile, thumma qala, kisha Mtume akasema hapana, tilka mraatu, huyu mwanamke huyu Ummi Shariki, ya ghashaha ashabi, mara nyingi huenda hapo masahaba wangu mara nyingi hapana utulivu pale, hutopata utulivu, hutopata uhuru. Kwa hiyo itadi inda ibni Ummi Maktumi, nenda kakae eda katika nyumba ya Ibni Ummi Maktumi, yule pofu yule. Fa innahu, kwani huyo pofu rajulu ni mtu ama, haoni. Tadhina thiyabaki, wewe hapo ukiwa pale utazipunguza nguo zako, inda mbele zake, kwa sababu haoni, ukai gubigubi kila wakati, kwa sababu kuna wanaume huyo haoni. Kwa hiyo nguo zako utazipunguza, utakuwa uko huru pale. Lakini ukiwa kule kwa Ummi Shariki, vurugu vurugu nyingi kule, utakuwa huna uhuru, utakuwa gubigubi wakati wote. Alafu akamwambia fa idha halalti, ukifungukiwa sasa eda ikisha, faadhini, nijulishe. Mtume anamwambia yule, kaa hapo, eda yako ikisha, basi nipe habari kwamba nimemaliza eda yangu. Qalat, akasema yule mama Fatima binti Qaisi, falamma halaltu, nilipomaliza eda, dhakartu lahu, nikamwambia Mtume sallama, anna Muawiyata, hakika Muawiya ibn Abi Sufyani, Muawiya ibn Abi Sufyani wa Aba Jahami, na huyu babia Jahami, khatabani, wameleta posa. Anamwambia Mtume sallama, bwana, eda mimi nimemaliza, lakini fulani na fulani maswahaba wako wameleta posa hapa. Sasa unasemaje? Yupi hapa ni shauri, ni mkubali yupi hapa? Unaona hapo maswahaba zama za Mtume sallama wote mambo yao mwamuzi Mtume sallama, hata liweje kumalizia, bwana ya Rasulullah, namna fulani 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 fulani, vipi, fanya hivi basi, anakwenda fanya hivyo hivyo, wote maswahaba wote, kila kitu. Sasa hapa si ilikuwa amwambie mzazi wake, lakini anamwambia Mtume sallam, au Ndugu zake kwa Mtume sallam. Falamma halaltu dhakartu lahu, nilipomaliza tu ile eda yangu nikamwambia Mtume sallama kwamba anna Muawiyata, hakika ya Muawiya ibn Abi Sufyana, mtoto wa babiye Sufyani, wa Aba Jahmi na babiye Jahmi, khatabani, wameleta posa, unanishaurije nimchague yupi hapa? Faqala Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akasema, amma Abu Jahmi, huyo Abu Jahmi huyo uliomtaja, fala yadau asahu an atiqihi, haiondoi fimbo yake begani kwake, shingoni kwake, ni mkali sana huyo, yani mchapaji viboko, ni mkali. Wa amma Muawiya, ama huyu Muawiya, fasuluka la mala lahu, huyu ni maskini bwana, hana kitu. Alimwambia, sasa mimi nionavyo, inkihi Usama ibn Zaidi, akuoe Usama bin Zaidi. Naonavyo mimi, Mtume anamwambia maneno hayo, anasema yule mama, fakarihatuhu, mimi aliponiambia niolewe na Usama sikupenda, nikachukizwa. Thumma qala, akasema tena Mtume, inkihi Usama ibn Zaidi, akuoe Usama wewe. Basi Mtume nilipomwona anaongeza ngweza maneno hayo, fanakahtuhu, akanioa Usama bin Zaidi. Fajala Allahu bihi khairan, Mungu akajalia akafungua kheri nyingi kwa ndoa ile. Waghatabat bihi, waghatabtu bihi, mpaka wakanifanyia ghibtu kwa ndoa hiyo, wakamfanyia ghibtu nani? Yule Usama bin Zaidi. Ghibtu maana yake hasadi ni kumuonea mtu, kumuonea uchungu mtu amepata kheri, wewe umekasirika na unamwombea imtoke, ndio hasadi. Mwenzako amepata jambo lolote lile la kheri, wewe ukitazama umekasirika kweli kweli, hupendi, na halafu unaomba itoke, muwe sawa na wewe, ndio hasadi, jambo baya sana. Ghibta maana yake ni kule wewe mwenzako umeona amepata kheri, alafu unaifurahia na unamuombea dua, halafu unamwomba Mungu, Mungu na mimi nipe kama yule. Hata kumwambia mwenzako, bwana, ujanja huu umeupata wapi na mimi ninataka, si vibaya. Hiyo inaitwa ghibta. Sasa akionewa hivyo Usama baada ya kumwoa huyu mama, kwa namna mambo yalivyokuwa kwenda vizuri. Sawa, Allahu rasulu ala. Kwa hiyo hapa tumepata mwanamke akiachwa talaka tatu, basi wewe muachaji mume huna wajibu naye yule chakula wala makazi, ajitegemee mwenyewe huko ukimwacha talaka tatu. Lakini chini ya hapo wewe unawajibika chakula kwa kipindi cha eda yake na makazi, na akiumwa unamuuguza, lakini hulali naye. Unampangia chumba kama nyumbani kwako mle, chumba hicho nampa chumba chake kule, anakaa kule, mapoda anapakaa, perfume anavaa, tengeneza, alafu tuone muda wote huo ubaki huko huko, muongo mkubwa. Ukienda ndio maneno umemaliza, ndio Mtume anataka hivyo Mwenyezi Mungu. Eti wewe umemwacha mke miezi miwili yuko huko unamlisha, mapoda anabadilisha, kila poda anaweka yeye, wanja nini, ghasia, chakula unampa. Thubutu yako